Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Seraphin Ndewili Arua Kilawe wa jimbo la Moshi. Kwa sasa natoa utume wangu katika parokia ya Karanga. Leo natoa tafakari ya neno la Mungu katika Dominika ya 33 ya mwaka. Wazo kubwa katika Dominika hii ni kwamba wale watakaovumilia mpaka mwisho wataokoa nafsi zao, au kwa subira yenu mtaokoa nafsi zenu. Hapa kuna maneno mawili ambayo ni msingi, na neno la kwanza ni uvumilivu. Uvumilivu ambao tunauonyesha katika imani yetu Katoliki, imani ya kumfuata Kristu ambaye ndiye mwanga, ndiye njia, ukweli na uzima. Anatuongoza kwenda kwa Baba. Matumaini yetu ambayo tunayo katika Kristu ni wokovu. Kwa hiyo uvumilivu wetu ndio utakaotupa wokovu au kumwona Mungu kama alivyotuahidia kwamba nyumbani kwa Baba yake kuna makao mengi. Na katika somo la kwanza la Dominika hii tunasikia tukielezwa kwamba wale ambao ni waovu, wanaotenda maovu, wataangamia, watateketea wawe majivu. Lakini wale wanaotenda mema watastawi na wakanyaga wale wanaotenda maovu kama majivu. Kwa hiyo kwa kutenda mema tuna uhakika kwamba kweli tutamuona Mungu wa kweli ambaye Yesu alimfunua kwetu. Na hivi katika kutenda mema sio kazi rahisi, ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu. Katika Injili yetu ya leo, Kristu anatuonyesha kwamba kazi ya binadamu anayofanya bila uhusiano na Mungu haitadumu. Wale Wayahudi walikuwa wanashangaa uzuri wa hekalu, kazi ya mikono ya wanadamu. Lakini Yesu aliwaambia, kazi hii mliofanya wenyewe itaharibika tu, ili hekalu itabomoka, kwa sababu ni kazi ya binadamu, na binadamu anayejifanya kazi yake mwenyewe haina umilele, inaharibika tu. Na tunaona hata sasa hivi katika dunia yetu ya leo, wale watu ambao wanafanya kazi zao na kujijengea vitu vyao, mwisho wa yote vinaharibika vyenyewe, havina udumu, havidumu. Mfano, tukichukua nchi kama Ukraine, wametengeneza nchi yao, majengo yao mazuri sana, na wamejifanyia vitu vyao, lakini kwa mara moja tu, chini ya mwaka mmoja, wameharibu ile miji, majengo yameharibika, na vile walivyojitengenezea kwa faida yao havipo tena. Ndio Yesu alilinganisha hii, akasema kazi hii mnayoishabikia na kuona ni ya maana, basi itaharibika tu. Na lakini alichoendelea kusema ni kwamba watu walipomuuliza jambo hili linatokea lini, alieleza kabisa kwamba litatokea wakati mtakapoona vurugu, fujo, machafuko, watu wanauana, kila mahali vita. Na haya yanatokana na sisi wenyewe kujifanyia mambo yetu na bila kulea mioyo yetu, bila kulea utu wetu wa kumtumikia Mungu na binadamu. Kama tungeweza tukafanya kazi kubwa ya kulea watoto wetu na vijana wetu wakawa na hofu ya Mungu, wakawa na imani kwa Mungu, wakawa na matumaini kwa Mungu, na wakakuza upendo kwa Mungu na kwa binadamu, hizi fujo hizi, kazi ile ya binadamu anayojenga inakuwa ya kudumu, inakuwa ya kudumu. Lakini kwa sababu tunafanya kazi zetu na tunaacha utu ule wa kibinadamu, kazi zetu tunazofanya kwa kujifanyia wenyewe bila uhusiano na Mungu, bila kuwa na imani kwa Mungu, bila kuwa na matumaini kwa Mungu, na bila kuwa na upendo kwa Mungu na binadamu, basi zina mwisho zote, hazidumu. Kwa wale ambao wanamfuata Kristo, haya pia yatawatokea, yatawatokea. Lakini tukiweza kudumu katika imani kwa msaada wa neema ya Mungu na kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kama alivyosema kwamba watakapowapeleka mahakamani au kwenye mashtaka, msijiulize ulize ya kusema. Roho wa Mungu atawapa saa hiyo hiyo cha kusema. Endapo tutakuwa na imani na Kristo na nguvu yake ya kuokoa katika Roho, basi tutapata matatizo, lakini tutajenga imani, tutajenga kanisa la Mungu katika jamii, kanisa ambalo linamfunua Kristo, linamfunua Mungu na ni mwanga kwa mataifa, mwanga ambao utaangazia watu ambao wanaishi kwenye hizi fujo, wanaishi kwenye machafuko, waweze kuishi katika hali ya utu wa kibinadamu, ya upendo kwa Mungu na upendo kwa binadamu. Dunia itakuwa na amani na Mungu mwenyewe atapata utukufu. Tunaelezwa kabisa katika maandiko matakatifu kwamba tukimpa Mungu utukufu na amani itakuwepo duniani kwa watu walio na mapenzi mema. Endapo tunajipeana utukufu sisi wenyewe, basi kwa Mungu hakutakuwa na amani na sisi hatutapata na furaha. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine, Kristo anatuimarisha katika kutenda mema, katika kumtumikia, katika kudumu katika imani yetu bila kuterereka, tukijua kwamba sio sisi wenyewe bali Kristo anatuwezesha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mwishoni kabisa sentensi hii alisema, kwa subira yenu mtaziokoa nafsi zenu. Au kwa lugha nyingine iliyo rahisi kwamba kwa uvumilivu wenu mtaokoa nafsi zenu. Na hakuna maisha yaliyo rahisi. Maisha ya kumtumikia Mungu siku zote ni sadaka, na tunakutana na magumu na watu ambao wanachanganya watu wengine kwa mafundisho yao ya uongo. Kwa mfano sasa jimbo la Moshi hapa tunachukulia kongamano linalofanyika hapa sasa hivi, wanafundisha mafundisho ambayo ni kinyume kabisa na mafundisho ya Kanisa Katoliki, na wanajua kabisa katika jimbo letu la Moshi tuna mafundisho ambayo yamejikita katika maandiko matakatifu, mapokeo ya wazee wetu na katekisimu. Sasa wanajua wakituharibia mafundisho hayo, basi watu wetu watakuwa na msimamo, watayumba katika imani, na mwisho watajenga fujo, na mwisho watajenga malumbano ambayo machafuko ambayo Yesu ameyataja yatakuwepo. Mtakatifu Pauli anatuelekeza kila binadamu Mungu amempa nguvu, amempa akili, amempa vipaji tofauti. Avitumie huyo mtu vipaji vyake hivyo kwa ajili ya kujikimu yeye mwenyewe na kusaidia wale ambao hawajiwezi. Kwa bahati mbaya, kwa upande wa sasa hivi, watu wengi kabisa hawataki kufanya kazi, bali wanataka kuishi maisha ambayo ni ya starehe kwa kutumia mgongo ya watu wengine. Na hili linatokana na watu kutokujali umuhimu wa kazi na umuhimu wa mafundisho matakatifu ambayo kweli yanatuelekeza kwamba kila mmoja lazima ajikimu kwa kutumia nguvu zake na bila kutegemea mtu.
Hivyo ndugu zangu, katika tafakari hii ya leo, ningetamani kuona kwamba tunadumu katika imani, imani ambayo ina matumaini katika wokovu wetu. Na kukuza imani hiyo tunaionyesha kwa matendo yetu katika upendo kwa Mungu na kuwatumikia watu wote bila kujali ni nani. Yule ambaye umekutana naye tumtumikie. Na pia kwa watu wa familia, natoa wito kweli, tunavyojenga familia zetu na kutoa watoto ambao wana hofu ya Mungu na wako tayari kutumika kwa binadamu, tunamjenga mtu ambaye kesho na kesho kutwa atakuwa zawadi kwa ulimwengu. Lakini sehemu kubwa sasa hivi tunajenga watoto wetu kwa kula na kulala, wasipate shida, wasipate tabu, na hakuna wokovu ambao umetokea huku duniani bila tabu. Kristu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu aliteseka kwa ajili yetu sisi, na akaonyesha kabisa ni katika kifo ndiko kuna ufufuo, na ni katika mateso ndiko kuna furaha ya kweli na amani ya kweli. Tunavolea watoto wetu katika hali ya kwamba kila kitu ni kufurahi tu, hahangaiki, hata kama ni msumari uko hapo nje hawezi kutoa, anangoja mfanyakazi atoe, anaenda kuogelea, anaenda huku, starehe tu, tunawaua. Na wengine hata wamezidisha uzito kiasi ambacho wakifika miaka 30 wameshakuwa mtaji wa magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa hiyo ningeomba familia, wazazi wa familia wabebe majukumu yao kama sehemu ya uvumilivu kwa ajili ya kulea na kufundisha watoto wao waishi maisha ya fadhila, ya imani kwa Mungu, matumaini kwa Mungu na upendo kwa Mungu. Ninamalizia nikiwatakia kila la heri katika Dominika hii ya 33 tunapojiandaa katika Dominika ya Kristo Mfalme. Napenda niwashukuru sana hii wahudumu wa Katoliki Moshi Online TV kwa kututembelea na kuhakikisha kwamba neno la Mungu linaenea kwa watu wengi. Tungekaribisha wengi waangalie hii TV kwa faida ya wokovu wetu na faida ya vizazi vijavyo. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo.